Umoja wa kijeshi wa NATO wamekutana nchini Marekani na kufanya mkutano wao mkubwa kabisa, ambapo pia wameadhimisha miaka 75 ya muungano huu wa kijeshi tangu umeanzishwa. Lakini maamuzi ambayo yameleta mashaka makubwa na yamelaaniwa vikali sana hasa na nchi ya Urusi ni maamuzi ya kupeleka silaha za masafa marefu kwa nchi zinazoizunguka Urusi, ambapo wamesema wataanza na UJERUMANI, ambapo maamuzi yaliyofikia ni kupeleka makombora ya masafa marefu ya cruise, yale makombora ya Tomahawk, lakini pia watapeleka makombora ya hypersonic mpaka kufikia 2026. Uamuzi huu umetangazwa na nchi ya Marekani, na kama nilivyosema, Warusi tayari wameshalaani vikali sana uamuzi huu na kusema kwamba hatua hii ni inaonyesha kiasi gani Marekani amekuwepo akijaribu kuitisha Urusi. Na Marekani wao wamesema kwamba hatua hii wanaziwezesha nchi hizo itakapotokea vita na Urusi kuweza kujibu. Tayari rais kansela wa UJERUMANI Olaf Scholz ameongea pia, akawa amepongeza hatua hiyo ya Marekani ambayo makombora kama nilivyosema kuna makombora yale ya Tomahawk cruise, lakini pia kuna makombora ya SM-6 pamoja na hizo hypersonic missile. Makombora kama haya Urusi kipindi hicho enzi za Usovieti waliingiaga makubaliano na nchi za NATO mwaka 1988 kufuatia ile Cuban Missile Crisis ambayo ilitatuliwa baadaye, lakini kufuatia migogoro mingine ili kuepuka wasije wakafikia hatua hiyo ya kuingia kwenye vita, wakawa wamesaini mkataba mwaka 1988 ambao mkataba huo ungewazuia sasa kuweza kuwekeana makombora kama hayo kwenye nchi karibu au kwenye maeneo ya karibu. Lakini mkataba huo umeisha muda wake miaka 5 iliyopita, na baada ya kwamba umeisha miaka 5 iliyopita ndo tunaona kama hivi Marekani wamekuja na uamuzi huu ambao kusema kweli ni uamuzi ambao unaturudisha kule kwenye enzi za vita vya baridi, enzi zile ambazo tulishuhudia kama zile Cuban Missile Crisis na migogoro mingi sana ambayo ilikuwa inajitokeza kwa sababu hii. Kwa sababu kupeleka silaha hizi maana yake ni nini? Kupeleka silaha hizi maana yake ni kwamba silaha hizi zina uwezo wa kupiga zaidi ya kilomita 2000. Kwa hiyo UJERUMANI anakuwa na uwezo endapo patatokea vita na Urusi wa kuishambulia moja kwa moja maeneo ya Urusi na kuyasababishia madhara. Kwa hiyo hii unaweza kuona ina maana gani? Kwa sababu upande wa Urusi yeye inakuwa ni ngumu kwake kwa sababu Marekani yuko mbali sana. Ina maana kumshambulia Marekani labda atumie makombora ya bara kwa bara, yani intercontinental ballistic missile. Kwa hiyo Marekani atatumia nguvu ndogo zaidi kumshambulia Urusi kuliko nguvu ambayo Urusi atatumia kumshambulia Marekani, kwa sababu Marekani yuko mbali. Ili aweze kupata faida hiyo, labda na yeye sasa aweze kujisogeza karibu, tengeneze kambi karibu kama walivyofanya kipindi hiko cha kutaka kuweka kambi nchini Cuba na maeneo ya jirani, labda hivyo ndo inaweza ikawa. Lakini hatua hii tayari Warusi kama nilivyosema wenyewe wameshalaani vikali na wameilaumu vikali kwa makombora haya ambayo yatakuwa na range hizi zaidi ya range ya long range, yani zaidi ya range ya kilomita 1000 kuendelea.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.